Hali ya usafiri umerejea tena katika jiji la Dar es Salaam na kwa mabasi yaendayo mikoani kufuatia mkutano wa madereva wa mabasi hayo na viongozi wa serikali akiwemo Waziri wa Kazi na Ajira Gaudentia Kabaka. Mapema asubuhi, madereva wa mabasi wakiwemo wa daladala walisitisha safari wakishinikiza kuwa na mkutano na viongozi mbalimbali wa serikali ili kujua hatima ya malalamiko yao ikiwemo lile la kusoma kabla ya kuhuisha leseni zao. Akizungumza na madereva hao, Waziri Kabaka amewataka wamiliki wa mabasi nchini kufuata taratibu zinazozingatia haki zote kisheria za madereva wakati wa uingiaji mikataba yao. Kwa upande wake, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema baadhi ya madai ya madereva hao kama vile suala kutakiwa kusoma pindi wanapoenda kuhuisha leseni zao pamoja na matumizi ya tochi barabarani vimeondolewa.
Zenu mjue masuala ya hali bora ya kazi zenu. Mikataba ile nimegundua haiko kwa madereva ambao ndio wako barabarani siku hadi siku. Mikataba ile imekuwa ni geresha kwa ajili ya watu tu wachache, kwa ajili ya kumwonyesha afisa kazi wangu na kumwonyesha afisa wa SUMATRA, ili huyu mwenye basi, mwenye lori apate leseni na njia ya kupeleka basi lake. Kosa kubwa sana. Kwa hiyo wale wengine mnaochukuliwa huko barabarani au wapi, mkwamba njoo uendeshe gari langu, hamna mikataba, hata ukiumia hakuna haki juu yako. Na hii inatokea kwa sababu kama alivyosema Bwana Rashidi, anapoenda mwenye basi kwenye ofisi ya kazi na karatasi ya mkataba ambayo ina picha ya mtu, tena Rashidi ameenda mbali akasema inawezekana ni picha ya marehemu, bila kwenda na yule mhusika wa mkataba, ni mwanya mkubwa sana wa kudanganya kwamba wewe unaomba leseni kutokana na mkataba wa huyu mwenye picha hiyo. Kwa hiyo nikasema jana kwamba katika kutatua tatizo hili kwa muda mfupi, kuanzia sasa ninavyosimama hapa, kuanzia hapa niliposimama, mwenye basi, mwenye lori asiende ofisi ya kazi kuchukua karatasi inayosema ni ya mkataba bila kwanza kuijaza, kuweka picha ya dereva anayemwajiri kabla hajaenda SUMATRA, na aende na mhusika ofisi ya kazi na aende na mhusika. Nitawaomba na ndugu zangu wa SUMATRA wahakikishe anapokuja huyo mwajiri mwenye mabasi yake 100 aende na madereva hao ambao atawaajiri na mikataba yao na picha zao zikuwepo.
Swala la tochi kuanzia sasa hakuna. Checkpoint zitakuwepo kwa majambazi, sio madereva. Tumeelewana? Checkpoint kwa nani? Sio nani? Na wewe fuata sheria. Sema nitafuata sheria. Utii wa sheria bila shuruti.
Mapema hii leo wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wameiomba mamlaka inayoshughulikia usafiri pamoja na madereva kusuluhisha mgogoro wao ili waondokane na adha ya usafiri wanayoipata baada ya huduma za usafiri kwa umma kuwa wa kusuasua hii leo. TBC imetembelea baadhi ya vituo vya daladala jijini Dar es Salaam na kushuhudia abiria wakiwa wamekwama katika vituo hivyo, huku wengine wakilazimika kutembea kwa umbali mrefu ili wafike katika shughuli zao. Mwandishi wetu Flora Mwano anaripoti zaidi.
Busho jijini Dar es Salaam kwa kile kinachoelezwa kwamba madereva wana mkutano, lakini abiria katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wanalalamika kwamba wameshindwa kutimiza majukumu yao. Wengine wameanza safari kuanzia alfajiri mpaka sasa hawafahamu watafika vipi huko wanakoelekea, na haya ni malalamiko yao.
Nimetembea kwa mguu kutoka Magomeni mpaka studio, sijapata usafiri.
Pale ndio imetokea gari, tunao gari yenyewe na shilingi 1000 mpaka 1500. Inaenda iko inaenda Kawe. Ndio tumepanda hiyo gari kuja kushuka mpaka hapo hapo Mikocheni.
Kwa kweli mimi nasikitika sana, kwa nini serikali wanafanya hivi? Basi watuletee hata usafiri, sio wenyewe tunaamua tunataka kwenda hospitali imeshindikana.
Nasubiria masuala ya usafiri na usafiri umekuwa shida sana. Kwa hiyo tunaomba mtupatie usafiri, yaani mambo ya usafiri kwa kweli yamekuwa shida.
Hali ya usafiri ni mbaya, toka saa 12 tupo hapa.
Hali ya usafiri katika maeneo ya pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam imeendelea kuwa tete, huku baadhi ya magari ya abiria yakiendelea kutoa huduma ya usafiri maeneo ya katikati ya jiji. Lakini kwa abiria wanaosafiri kwenda nje ya mkoa huu wamekwama katika kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo. Lakini je, malalamiko ya madereva hao yana msingi gani?
Umegoma kwa ajili hizi nini? Wanataka dereva kushamaliza miaka 3 ile kwenda kurenew leseni, wanataka tena usome tena.
Mtu akishapewa leseni ameshapitia mafunzo tena aende tena akasome, basi itakuwa hata wale wa maofisini basi wawe na limit ya muda kwamba na wewe ukikaa miaka 3 ofisini, ikifika muda fulani sasa nenda kasome, tuangalie uwezo wako unaendelea au unashuka.
Licha ya adha ya usafiri ambayo imewakumba wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa hii leo, lakini kwa madereva wa bodaboda au maarufu kama pikipiki na bajaji imekuwa ni neema kwao. Wengi wanasema mgomo huu umewasaidia kupata abiria. Ama kweli kufa kufana. Nikiripoti kutoka stendi ya Makumbusho jijini Dar es Salaam, mimi ni Flora Mwano wa TBC.